E bana, ukiweka kombe tu Yanga ni lazima wapite nalo. Yaani wewe ukiweka kombe wao hawajali, wanakuja wanachukua. Kumbuka wameshaenda Afrika Kusini akachukua ndoo. Hapa ndani ni wafalme wa makombe kwa miaka 4 mfululizo. Wewe weka kombe, nenda fainali na Yanga, lazima wakabidhi kombe. Dakika 120 ngumu na tamu kutoka pale Zanzibar. Azam FC wameonyesha kiwango bora sana ndani ya dakika 120. Wamezuia vizuri, walikuwa na mpango bora sana kwenye kuzuia, lakini ndani ya dakika 120 hakuna timu iliyopata bao. Yanga licha kupiga on target nyingi kwenye mchezo, dakika 120 hawakufunga bao. Ndipo mikwaju ya penalty kaamua. Yanga wameweza kuchukua ubingwa wa kombe la Mapinduzi kwa mara ya tatu, Azam akipoteza katika mchezo wa fainali. Landry Luzuzwe akikosa mkwaju wa penalty, mtu pekee ambaye amekosa penalty na kuwaponza Azam FC katika mchezo huu wa leo hii ndani ya dakika 90 za pale katika dimba la Gombani, moja uwanja bora kabisa. Lakini Ibenge ni mtu sana, alikuwa na mbinu bora sana ya kuzuia Azam. Kama watamwamini huyu kocha wakamwachia majukumu kwa muda mrefu, atengeneze timu anayoitaka, amini nakwambia watakuja kuwa na timu bora sana siku zijazo, watakuja kuwa na kikosi bora sana siku zijazo, kwa sababu ameonyesha leo hii kikosi cha Azam kilikuwa na wachezaji vijana wengi, lakini performance imekuwa kubwa sana. Kongole kwa Yanga kuchukua ubingwa, lakini Azam na Aishi Manula wameonyesha ubora mkubwa sana kwenye huu mchezo wa leo.